So, High Prince, karibu sana.
Yes. Asante.
Haya yatakuwa ni mazungumzo, tunataka tukufahamu zaidi na vile vile tuelewe safari yako ya muziki.
Ndio. Kweli kweli.
Kwa hivyo nataka kwanza uweze kujitambulisha kwa majina yako, wewe ni nani, umetokea wapi?
Ndio. Majina yangu officially ni naitwa Willy Alice. Willy Alice. Majina ya usanii ni High Prince. High Prince KE official kwa mitandao yote. Yeah.
Okay. So wewe ni msanii, lakini kabla tufike hapo, mwanzo tuelewe ulizaliwa wapi, umekuwa wapi na maisha utotoni yalikuwa namna gani?
Mi ni mzaliwa wa Mombasa. Nimezaliwa Mombasani. Kitambo tulikuwa tunaishi Chani. Ya, huko ndo nimezaliwa. After kuzaliwa huko nikalelewa huko, nikapelekwa shule ya Port Reitz ya walemavu. Juu nilipozaliwa nilikuwa siwezi kutembea. Sasa ikabidi wanipeleke Port Reitz, nikafanyishwa mazoezi ili nikakandwa, nikafanyishwa mazoezi, alafu miguu ikanyoka, nikawa sikutembea vile vizuri, lakini ikafikia pale nikaweza kutembea, lakini kutembea kwangu si kuzuri vile, lakini nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Okay. Kwa hivyo ni hali ambayo ulizaliwa nayo.
Ya, ni hali ambayo nilizaliwa nayo kutoka utotoni.
Aha.
Yeah.
Labda tueleweshe ni hali gani, inaitwaje na ni changamoto zipi ambazo unapitia?
Hii ni physical condition, yaani ni kule unazaliwa kama haujakamilika, yaani kama miezi haijafika, haijafikia, so unawekwa kwa incubation some few days ndo wakamilishe ule uumbaji wako.
Aha. Okay.
Yaani kitu kama hiyo.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa na ukasomea shule ya walemavu ya Port Reitz.
No, sikusomea hapo Port Reitz, nilienda nilisoma tu zile grade 1 mpaka grade 2, ndo nikaonekana mtu shida yake ni ulemavu tu peke yake, lakini akili iko sawa, so nikapelekwa normal school.
Aha. Naam.
Yeah.
Na ukasoma kawaida.
Na nikasoma kawaida.
Aha, labda ulikuwa wakati huo, wajua sasa umetoka shule hiyo ya Port Reitz, umeenda katika shule nyingine.
Yes.
Ni shule gani hiyo ambayo ulienda na ukakutana na watoto wengine, labda walikuchukulia vipi?
Yes. Hey, nilisafirishwa bara.
Oh, ulienda bara?
Bara kwetu ni Kitui, nimetokea sehemu za Kitui, mi ni Mkamba, although nimelelewa huku sana.
Aha. Naam.
Yeah, nilikuwa nikienda narudi, nikienda narudi. So nilipopelekwa huko maisha yalikuwa magumu vile, si unaona, ukikutana na watu noma, alafu ni watoto. Unajua watoto wao hawaelewi condition yako, wanaona ni kama unajifaa. So kuna ile bullying, kuna ile kuchekelewa, unatembea kama mlevi, si unaona, vitu kama hizo huwa si rahisi. Kitambo waje waelewe, huwa si rahisi. Yeah.
Na labda kwako, ukipitia hayo matatizo na changamoto kama hizo, ulikuwa unajihisi vipi ama ulikuwa unajitia nguvu namna gani?
Lazima ukiwa mtoto, juu pale nilikuwa mtoto, lazima ningesikia vibaya juu pia mi sikuwa naelewa. Yeah, sikuwa najua kama hawajui hiki kitu, lakini nilipofika grade 8 huko 7, watu wakawa sawa, washanizoea sasa, washanichukulia normal kama watu wengine.
Wa-
Yeah.
Nakuuliza haya maswali kwa sababu pia kwa society si miongoni mwa watoto peke yake, lakini utaelewa kwamba iwapo jamii haina ufahamu kuhusiana na swala fulani, watakuwa na dhana tofauti, na hiyo ndio huwa inatokana na stigmatization.
Ndio.
Labda mtu haelewi ni hali gani unapitia, na ndiposa labda nimekualika uweze kutuelimisha zaidi. Kwa hivyo nikurudishe nyuma kidogo, umesema kwamba ulienda katika shule, ulikuwa unakandwa ili hali yako iweze kuboreka na uweze kuimarika. Kwa hivyo ulianza kutembea na kwa sasa hivi unatembea, lakini kwa changamoto.
Natembea lakini si kule kutembea kwa normal.
Naam.
Kuna vile unaweza niona ukaona enyewe huyu mtu hayuko normal. Yeah.
Okay, labda kuna uchungu ambao unatokana na hiyo hali?
No. Maybe tuseme siwezi tembea kwa muda mrefu. Siwezi, yani, na siwezi kimbia. Nikikimbia kuna kule kuanguka.
Naam.
Na nikitembea sana kuna kule kuchoka. Si unaelewa? Yeah, juu hauko fit vile. Yeah.
Okay. Na labda kwa sasa huwa unakandwa ujaribu kuimarisha hali ama unatumia dawa ama kwa sasa maisha yako namna gani?
No, mi hupenda kufanya mazoezi. Mimi saa zingine naweza amua acha nitembee distance yenye naweza ndo ninyoroshe tu mguu. Yeah.
Okay. So ulitoka shule ya msingi, ulienda high school.
Ya msingi, Nikaenda high school. Yeah.
Wapi huko?
High school nilienda Kitui huko huko bara huko. Yeah.
Hapo maisha ilikuwa namna gani?
Maisha ya high school yalikuwa mazuri juu unajua huko unapatana na watu washa grow, washakuelewa, si kama maisha ya primary. Yeah. Huko maisha yalikuwa mazuri, watu walinichukulia kama tu mtu normal. Yeah.
Okay. Tueleze labda ulipendelea somo gani darasani?
Yeah.
Ni vitu gani ambazo ulifanya kwa sasa hivi unakumbuka? Wajua maisha ya high school yako na zile sarakasi, ni wakati ambapo mtu anakuwa anafanya vitu vimachachari machachari na labda kumbukumbu za high school.
Mi nilikuwa napenda chemistry, nilikuwa napenda biology na history.
Lakini hizo ni zile subject ngumu ngumu.
Lakini mi nilikuwa nazipenda. Nilipoingia, kwanza nakumbuka nilipoingia form one, kitu sitaisahau, history na chemistry na English. Nilikuwa napata grade nzuri.
Wow.
Yeah.
Ehe, kwa hivyo ni kumbukumbu ambazo ulikuwa nazo wakati huo.
Yeah.
Labda wajua ukiwa high school hapo ndio mtu huwa anaanza kujielewa na kufahamu mimi labda maishani nataka niweze kufanya kozi kama hii ama hii. Wakati huo ulikuwa unadhamiria labda maishani unataka kuwa nani?
Ilikuwa ngumu juu bado nilikuwa nang'ang'ana na kweli kazi fulani, wajua zingine unapata unatamani kuzifanya lakini mwili wako haukuruhusu. Sana sana mimi nilikuwa nataka kuwa mtu wa stima stima hivi, hizi vitu za electrical. Lakini nikafikiria nikaona kuna vitu zingine sitawezana nazo kulingana na hali yangu. Yeah.
Kwa hivyo bado maishani kuna vitu ambavyo labda ulikuwa umetaja kwamba kukimbia labda ni changamoto, kutembea kwa muda mrefu. Ni vitu gani vingine maishani unapata ugumu?
Kuna physical nyingine hapa ya kushake. Hiyo ya kushake inakujanga na tuseme uko katikati ya watu, alafu hao watu hamjuani, ni new members. Unajua kuna ile kale kafear kakiingia tu unasikia mwili unashake, lakini hiyo ni physical condition. Yaani ni ile inakuingia tu, unaanza hata kushika kikombe, tuseme kushika kitu, kutembea pia kuna change kidogo, ile fear imekuingia maana. Yeah.
Okay. Hii hali ina labda umepata kusoma kuihusu na labda huwa inaathiri watu kiasi gani?
Hii hali sijafundishwa kulingana na hii hali, lakini unajua kitu kikiweko ndani yako, kuna vile pia uko na ile experience yake. Hiyo kitu inakukumba kila siku. So hii hali ni hali ngumu juu kuna watu wenyewe, kuna watu wengine hawaelewi, si unajua?
Naam.
Wanaona ni kama unajifanya, ama mtu mwenyewe amekuona mara ya kwanza, kitu cha kwanza atakujudge. Naelewa?
Yeah.
Lakini akikuzoea atakuelewa. Yeah, iko hivyo.
Ushaipatana na mtu ambaye ako na hali kama yako, labda mkazungumza, mkajaribu kubadilishana ili zile experiences ambazo mtu anapitia, na labda wakati huo ili ulihisi vipi?
Kuna watu wengine unakutana nao lakini wamenizidi. Sijui kama unaelewa. Yaani unaona yenyewe heri mimi. Lakini huyu yake imezidi. So unapata huwezi pata mtu exactly ako na shida kama yako. Inakuanga ngumu. Labda umemzidi ama amekuzidi. Condition iko hivyo. Yeah.
Na nimeona umetembea katika interview fulani fulani, nini nini, huwa unazungumzia hii hali, na labda dhamiri yako ya kuweza kuzungumzia hii hali huwa ni gani, ama lengo la kuweza kuizungumzia huwa ni gani?
Ni kuhimiza tu watu, mtu ajikubali vile alizaliwa. Yaani wenyewe ukishazaliwa, ushazaliwa, huwezi jirudisha juu. So ni kuhimiza watu wajikubali na wajichukulie tu kama binadamu wengine. Yeah.
Okay. Sasa tutoke hapo tuweze kujua jina High Prince KE lilitoka wapi na kwa nini ukajiita hivyo?
High Prince ilikuwa ni mambo tu ya high school. Unajua high school, afu ule usanii ukikuingia ule, kuna yale maneno fulani hivi, nitajiita vipi, nini nini. Sasa vitu kama hizo.
Ile tu majina.
Mwanzo nilianza na High Price.
High Price.
High Price Boy. Sasa nilikuwa najiita High Price Boy. Sasa nikafikiria High Price. Yaani High Price, nikaona hii price inamaanisha kitu kiko gani?
Dhamani, yani.
Dhamani ya kitu. Nikaona hapana. Nilivyoenda studio, nikaulizwa, "Unataka kuitwa nani? Jina lako la usanii?" Nikasema High Price Boy hapa.
Aya, kidogo hapo umetupeleka mbio sana. So usanii, safari ya usanii ilianza wapi, to be specific, mpaka inafikia wakati ambapo unaenda studioni?
Usanii ulinianza kitambo. Nikiwa bado mtoto juu. Nilikuwa tu mtundu. Unajua, kuna wale watu wanapenda tu kuimba. Kuimbia masista zao wakipika. Kupiga. Nikisikia mtu anapiga ngoma, hebu nipige hiyo ngoma. Alafu natunga nyimbo. So wale madoido.
Unaimba. Yeah. Okay, so ilianza utotoni, ika transition. High school sasa ndio mtu huwa anapata time ya kuimbia marafiki zako.
High school, high school. By high school sikuwa naimba. High school, yaani mziki ulikuja kunikolea wakati namalizia shule form 4. Okay. Sasa hapo ilikuwa nikienda tu nyumbani. Wajua, asubuhi nilikuwa napelekwa na motorbike kutoka form 1 mpaka form 4. Asubuhi nilikuwa napelekwa na motorbike. Afu jioni, juu jioni ni unatembea tu pole pole na marafiki.
Yeah.
So, ile tu unatembea tu peke yako. Ukiwa peke yako, idea inakukuja, unaanza kuimba. Yaani, hiyo kitu hukuja tu automatically. Hata sasa nikitembea muda mrefu, nitajipata tu naimba. Yaani ni kitu tu automatically. Yeah.
Okay. So, like, unatunga nyimbo zako katika hiyo harakati na ukaanza kuimba.
Inakuja kama topic. Kichwa fulani, headline. Sasa hiyo kichwa ndio unaanza kuimba, unaimba, unaimba, mpaka inakolea akili, then unaenda unaiandika. Ukishaandika hiyo kichwa, already ushapata mziki.
Okay.
Yaani kitu kama hiyo.
So pale high school, umesema kwamba umekuingia ukimalizia malizia. Uliwahi pata chance ndani ya shule labda kuperform?
No, sijawahi imba high school. Hiyo kitu yaani ilikuja ikakatikia primary school. So, nikikuja kumalizia malizia form 4, enzi za mwisho mwisho, ndio hiyo kitu, yaani ilikuwa tu naimba nikienda nyumbani. Sikuwa na perform yoyote. Yeah.
Okay. Yeah. So ukaanza kutunga, uliandika nyimbo naelewa.
Niliandika.
So ilifika point gani ndio ukaamua sasa wacha niingie studioni?
Hata utafuatilia zile nyimbo nilikuwa naandika enzi hizo, sijawahi zitumia. Hizo zingine nilichoma choma, unajua. Sikuwa najua kama nitaenda studio.
Naam.
Yeah. So, ilipofikia mwaka wa 2020, enzi za corona, si unakumbuka?
Vipaji vingi vilitokea juu watu walikuwa idols. Sasa hapo ndo nikapatana na rafiki yangu mwingine msanii. Ah, vipi wapenda kuimba? Si twende studio. Akanipeleka studio. Yeah.
So ulikuwa naenda kurekodi wimbo wako ama ilikuwa kolabo ama ilikuwa namna gani?
Ilikuwa wimbo wangu, ilikuwa wimbo wangu. Ilikuwa nimeuandika. Nikasema acha, juu nilikuwa nimeingia kwa gospel. Juu kule high school nyuma nilikuwa naimba nyimbo, si unajua, za mapenzi nini nini.
Okay, so nyimbo zako ni zile gospel.
So hapa nilikuwa nishaingia kwa gospel, yani nishajijua tayari nataka kufanya nini. Pia nikafikiria zile njia nimepitia, Mungu amenipitisha. Nikaona tu acha niingie kwa gospel, yeah.
Kwa gospel. Wimbo wako wa kwanza ukarekodi.
Hapo ndo niliimba wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Nimeamua. Nimeamua inamaanisha si unajua kuamua kitu. Yeah.
Okay. So umesema ilikuwa 20 what? 20 2020, 2020, wakati wa corona.
2020. Corona time. Corona time.
Okay, so ukarekoda, ukashoot video ama mwanzo uli nini, audio?
Hiyo nyimbo hata sikushoot video. Nilifanya audio peke yake. Saa nyimbo ya pili ndio nilishutiwa video.
Okay.
Yeah.
Ulipoingia katika usanii, wajua mtu akiingia kwenye usanii ndio naingia studioni, labda kuna vitu bado hujaelewa na labda producer anaelewa labda vitu fulani. Ni changamoto gani ulipitia wakati ulipokuwa unaingia kwenye usanii na sasa kuanza kurekodi muziki kwenye studio?
First time ilikuwa rahisi, si unajua? Ile ya kwanza inakuanga tu rahisi juu uko na ile motivation ya we ni new member, hujui changamoto, unaenda tu kuimba tu peke yake. Hujui chenye kiko mbele yako. Sasa hiyo ilikuwa rahisi tu kwenda kulipa na kuambia fanya hivi, fanya hivi, mziki unatoka.
Kwa hivyo haukupata changamoto mingi.
Sikupata changamoto.
Aha.
Yeah.
So ulishoot video, wimbo wa pili.
Sikushoot video.
Wimbo wa pili?
Wimbo wa pili ndio nilishoot video.
Aha.
Yeah.
Wa pili ulikuwa unaitwaje?
Wa pili ulikuwa unaitwa Uliye Juu. Ya huo wimbo na kumtukuza tu Mwenyezi Mungu. Na hiyo nyimbo, ukisikiza hiyo nyimbo ndio utasikia ile historia yangu iko pale ndani. Yaani sikuweza kutembea, uliniwezesha. Sikuweza kujivisha, uliniwezesha. Hapo utasikia ile historia yote yangu yote nimeweka katika huo wimbo.
Tuimbie kidogo.
Hapa ilipofika ni kwa nguvu zako, na yale unayotenda ni ya maajabu. Kuimba mimi naimba ni kibali chako, kuimba mimi naimba ni kibali chako. Wewe ndio umenichagua, kipaji umenipatia, ndio maana mimi naimba. Yeah.
Wow, so ilikuwa inaenda hivyo kuzungumzia baadhi ya changamoto na mahali ambapo Mungu amekufikisha.
Ambayo
Aha. So wimbo wako wa pili, uko na wimbo wa tatu na wa nne ama umekuwa ukiendelea namna gani?
Kuna wimbo wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Yeah.
Usanii kwa sasa hivi unakupeleka namna gani?
Kwa sasa hivi tuseme, unajua mi huwa yani naimba kumsifia Mungu wangu, so huwa ikitokea pale nikiona acha niende studio, na kama nimejipanga yani, si kila wakati nasema niingia studio naenda na record naachilia mziki. Yeah.
Labda kuna utofauti jinsi ambavyo watu wanapokea mziki wako, na utueleze zaidi kuhusiana na hilo.
Kitu cha kwanza, wajua watu wakiona mtu yuko hali fulani alafu anajitahidi kufanya kitu, watu hufurahishwa na hilo.
Naam.
Yani wajua binadamu usijiweke katika limit fulani. Yani useme wajua mi siwezi, ujione mnyonge. Yani uko kila kitu unataka tu usaidizi.
Naam.
Unapaswa yenyewe Mungu aliniumba hivi, nifanye nini nionyeshe kwamba hii hali yangu sio inaitwaje, kidhibiti, yani Kizingiti ya hiyo ndio kama hiyo, yani sio kizingiti Cha kufanya usiendelee na maisha.
Ama kizingiti. Naam.
Yeah. So watu nikienda pale watu hunichukulia vizuri. Sana sana mi hutia moyo watu wenye wako normal, wanajiuliza kama huyu kijana anaimba na mimi mwenyewe niko hali hii, mbona mimi nisimsifie Mungu wangu?
Naam.
Unaona vitu kama hizo. So watu wanaku appreciate, yani wanakuambia endelea, unafanya kazi nzuri.
Naam.
Yeah.
Huwa unapata labda nafasi za kuenda kuperform mahali, labda ni kanisani ama wapi?
Kuhusiana na hilo, mwanzo mimi nimetembea sana. Mziki umenitembeza sana. Hata pale pengine sikuweza fika. Nimetembea sana sana kuhusiana na mziki.
Ukiperform.
Nikiperform. Nimeenda shule, makanisani. Yeah.
Wow. Sasa High Prince, unataka kupeleka muziki wa gospel to which level na labda unataka kufika wapi?
Mi naomba Mungu yani aniinue tu nifikie watu wengi kama mimi. Unajua kuna watu wako huko nje wamefichwa kulingana na hali zao.
Naam.
Yani nataka kuonesha ulimwengu kwamba ulemavu, ukiwa mlemavu haimaanishi hauwezi. Vile kizungu anasema disability is not ability.
Not an ability.
Yeah. Nataka kuonyesha ulimwengu kwamba si lazima ukizaliwa mlemavu yani ukuwe mnyonge. Unaweza kuwa na sauti katika jamii.
Naam.
Yeah, umenielewa? Yeah.
Okay. Tuangazie usanii in general katika taifa letu la Kenya.
Okay.
Especially gospel music.
Yeah.
Watu siku hizi hawasikilizi sana.
Yeah.
Wale ambao wanasikiliza gospel music labda ni generation ya wazazi wetu hivyo hivyo. Utapata kwamba watu wengi haswa vijana wamekumbatia mziki kutoka mataifa ya kigeni, mataifa jirani, ile midundo ya kisasa. Labda kauli yako ni gani kuhusiana na hilo na ni kwa nini Wakenya huwa hawakumbatii mziki wetu?
Unajua kuna tofauti ya muziki wa sasa na ule wa zamani. Ukiangalia generation yetu utapata kuna mziki wenye utaimba, unajua hii style yenye naimba itafikia vijana wenzangu, na kuna ile style utaimba, unajua hiyo ni ya kile kizazi kilichopita. So vile dunia inaendelea kubadilika na sisi pia tunaendelea kuchange. So vile wazazi wetu walikuwa wakiimba kitambo, sio sasa vile sisi tunaimba. Unaona?
Naam.
Kuna maneno fulani naweza sema yani ikafikia vijana kuliko yale ya kitambo.
Okay. So tukimalizia malizia, tueleze mziki wako tutaupata wapi? Kwenye mitandao ama wapi?
Mi mziki wangu wa sasa uko YouTube tu peke yake. Ukiingia YouTube una search High Prince K Official. High Prince K Official YouTube. Yeah.
Aha.
Sijaanza kuspread kwa nini nyingine.
Kwa platform zingine.
Yeah.
But umesema kwamba huwa una perform kanisani, mashuleni.
Yeah, mi huwa na perform mashuleni, kanisani, kwa function, maharusi. Yeah.
Okay. Neno lako la mwisho kwa jamii, kwa wasanii, kwa serikali haswa kwa kuweza kusupport vipaji.
Mi ningeomba sana sana kama serikali isupport wasanii wenye ni walemavu, iangalie hiyo pia, iwainue.
Naam.
Juu walemavu wengi unapata wasikii katika industry nyingi sana. Kuna walemavu wanajua kuigiza, kuna walemavu wanajua kuimba, unaona, na kuna talenti nyingi za walemavu, lakini zingine unapata haziendi mbali ya ile condition yao.
Naam.
Unapata sa mlemavu hawezi pambana kama mtu normal. Kuna pahali huwezi fika, kuna limit fulani pia katika kipaji chako.
Kweli.
Wenyewe uko na kipaji, lakini tukianza kushindana na mtu kucheza, utapata yule mwenye yuko normal atanizidi, umenielewa?
Naam.
Yeah.
Okay.
Sa vitu kama hizo, lakini hatuko katika mashindano, lakini yani tuinue walemavu pia wakuwe kipaumbele katika mziki.
Naam.
Naam.
Yeah.
Asante sana kwa kuja kutupatia hadithi yako.
Nashukuru.
Ni hadithi na vile vile ni, yani ni hadithi ya kutia moyo, na bila shaka natumai kwamba watu wengi wamesoma mengi kuhusiana na hilo na muziki wako.
Nashukuru.
Bila shaka tutazidi kuufuatilia.
Yeah, mi nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru.
Okay.
Asante.